Ambaye ana vitu vingi, ana uwezo wa kucheza position zaidi ya moja, kwa sababu Bakari Msimu ni kiungo mshambuliaji, anacheza 7, anacheza 11 huko, kwa maana kumekuwa kumejaa. Pia Bakari Msimu ana uwezo wa kucheza kama fullback namba 2. Maana yake kwenye fullback namba 2 una Kapombe, una Duchu, una Nathaniel Chilambo. Hatuombei, inawezekana wawili wapo wakakumbana na changamoto yoyote, labda ya maradhi au changamoto ya kifamilia, si ndio? Ama injury, akazima pale mbavu namba 2. Lakini kwenye upande wa mawinga kule inawezekana, kwa sababu sawa una Anicet Oura, una Libasse Gueye, una Keletso, wewe mswalie mtume wewe. Unaweka na umate umate kidogo, una Keletso, una Elie Mpanzu Kibisawala, uko nao hapo. Ambao hapo kimsingi unaweza ukasema una mtu kama Neo Maema anaweza akazima pale au yani yoyote unamtaka wewe pale. Umeona? Maana yake una watu ambao unaweza ukasema ni ngumu kwenye yeye kuweza kutoboa, si ndio? Lakini pia vile vile kuna mechi tu kocha atakwambia, Steven Barker anaweza akasema leo Anicet Oura nataka ukasimame na Bakari Msimu pale mbele. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji atashindwa kukiwasha. Anakiwasha ba Libasse Gueye tu nataka uzime na bwana mdogo Bakari Msimu anaenda na kupa performance nzuri zaidi. Lakini pia vile vile ukijaribu kuwatazama katika hawa wachezaji wa kizawa, kuna wachezaji wazawa ambao hawakutegemewa kama watakuja kuonyesha vitu vikubwa, lakini waliaminiwa nao wakaitengeneza imani, wakaonyesha kitu kizuri. Nakupa mfano tu kama kina Shomari Kapombe, Nickson Kibabage si mzawa yule, lakini angalia panga pangua kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, yuko pale. Yusuf Ali Kagoma anazima freshi tu, si ndio? Lakini pia vile vile nenda katika vilabu vingine utaona, manake kama Nickson Kibabage akaaminiwa akarejesha imani, panga pangua kwenye kikosi cha kwanza cha Simba na anajituma, atashindwa Bakari Msimu? Manake Bakari Msimu hawezi kushindwa. Tatizo ni yeye tu yeye mwenyewe kujitambua bas. Na mara nyingi sana wachezaji wengi sana katika engo hiyo waga wanalewaga sifa. Sijui naeleweka. Mara nyingi sana wachezaji wengi baadhi yao huwa wanalewaga sifa. Na nikisema wanalewa sifa, maana yake nikiwa na maana ya kwamba akishafika kwenye hizi Simba na Yanga anajisahau kabisa kama yeye amesajili kwenye hizi Simba na Yanga ambaye aina anajua ndo kashamaliza kila kitu. Sasa hizi Simba na Yanga zina utaratibu wake. Hizi Simba na Yanga zina utaratibu wake. Yaani muda wote wa kukutoa kwa mkopo hawachelewi. Yaani unaweza kukaa tu wale bu ba bu wakakwambia tu naenda klabu fulani kacheze kwa mkopo. Simple tu. Yaani wao wala hawana shida. Unaitwa Misi Mageni anasema Simba wameshatambulisha. Hey. Method anasema mimi nasema nashangaa sana Feitoto kila mwaka anakuja Simba, anakuja Simba. Hebu niambie Azam kaifikisha wapi? Au anawalipa Mumpambe. Ni mchezaji mdogo sana pale Simba. Acheni kuwa anasema kumkuza huyo. Du haya bwana sawa. Kuna mtu anauliza huyu anasema Ezekiel anasema vipi kuhusu Fei? Issue ya Fei kuenda Simba hiyo dili halipo. Mbona tushazungumza sana, hilo dili halipo. Hiyo biashara haipo. Hiyo biashara hakuna. Yaani haipo hiyo dili, hiyo biashara hakuna. Yaani biashara ya Simba na Fei haipo. Simba watampata Feisal bure kabisa bila kumnunua, ila baada ya msimu 2026-27 kumalizika. Maana yake kwa msimu 2027-28 ndo Simba watampata nani? Yusuf Ali nani watampata Feisal Salum. Lakini kwa sasa hivi hawawezi kumsajili Fei. Yaani hiyo biashara haipo. Yaani hiyo biashara haipo. Maana yake ukisema muda wote Fei Fei utaumiza kichwa bure. Yaani biashara ya Simba na Fei hakuna biashara pale. Haipo. Na ndio maana kuna mtu yuko pale anaitwa Ibrahim Jaba, kuna Chama. Manake Ibrahim Jaba anacheza namba 8, anacheza 10. Chama anacheza 10. Alafu hapo bado sijakuwekea jitu hapo la mtumba. Keletso naye pia vile vile anaiweza akaifinyia kwa ndani hapa akacheza kama 10. Sio hapo tu, kuna mchezaji anaitwa Mohamed Sangare, ila yeye anakuja kwa majaribio. Kwa kama Simba wataridhika naye kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup, wakasema hii mali tu isajili, litazima pale. Kwa hiyo biashara haipo. Sawa.
Yusuf anasema wamemtambulisha nani? Simba bwana wamemtambulisha Bakari Msimu. Hiyo ndio tumeshaisema. Simba Sports.